BMG, pamoja daima.
Yuni, unasemaje? Unataka kwenda kuhudumia? Asante. Tumekaribia kwenda. Basi ni kwamba kuhusu ujenzi wa goroto unaendelea. Tunaendelea kujenga goroto. Kwanza nitoe shukrani. Nitoe shukrani kwa watu ambao wameshatusaidia, maana tunaendelea na ujenzi wa goroto. Imefikia hatua nzuri japo haijaisha. Haijaisha bado, tunaendelea kujenga. Na nitoe shukrani kwa watu ambao huwa wanatunyoshea mkono kwa ajili ya ujenzi wa goroto. Na bado tunaomba ndugu zetu watunyoshee mkono ili tuweze kukamilisha ujenzi wake, make ndio bado inaendelea kujengwa. Kuna watu ambao wanatunyoshea mkono japo kidogo kidogo. Na nimshukuru yule aliyejitolea kwa ajili ya kununua picha ya Bikira Maria mama wa msaada, ambaye tunategemea kwamba wiki ijayo baada ya sikukuu ataleta. Kumbe nizidi kuwaomba wadau waweze kutusaidia ili tuweze kukamilisha, maana ujenzi bado unaendelea na kuna vitu vingi ambavyo bado inahitajika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa goroto. Kuna vitu vingi ambavyo bado tunahitaji, maana kwenye hiyo step tutahitaji nani ya kuweza kushika, maana watu wakubwa wanaogopa sana kupanda hapo nguzo.
Ile nguzo.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bado tunahitaji ili mtu anapopanda hapo asiwe na wasiwasi. Kwa hiyo bado tunaendelea na ujenzi wake ili iweze kukamilika vizuri kabisa. Make huduma ya maji itafanyika ndani pale alipotokewa. Huduma itafanyika ndani na naenda kupanda. Aya, naenda kupanda. Alafu simame kuangalia huko.
Ni muda gani tangu ujenzi huu umeanza?
Ujenzi tumeanza mwezi wa pili mwishoni. Na hapo ilipofikia kwa kweli tumeshatumia gharama. Gharama ni kubwa ya ujenzi. Gharama ni kubwa kwa kweli, lakini tunashukuru watu wanaotuchangia angalau kidogo kidogo. Tunaendelea kujenga japo haijakamilika, lakini naamini kwa nguvu za Mungu itakamilika. Itakamilika. Sasa ningewaomba watu waweze kutunyoshea mkono tuweze kukamilisha. Kitu ambacho unazidi kuambia Watanzania wenzangu na jirani zetu wa Kenya, make hii haibagui mpaka, kwamba wengi wa Tanzania wanaoumwa wako wengi hospitalini, na unakuta watu wanatoka Canada wanakuja wanapona hapa, watu wanatoka Netherlands, Denmark na Norway wanakuja wanapona hapa. Na Watanzania wako wengi ambao wanaumwa wako hospitalini, lakini tatizo inakuwa ni imani. Imani haba. Kumbe haya ni masuala ya imani. Ningeomba Watanzania wanaonisikiliza, na si Watanzania tu, hata ndugu zetu jirani zetu wa Kenya. Sasa hivi wanakuja watu kutoka Uganda, na kweli Wakongo wanakuja wengi sana. Hata leo tunao Wakongo hapa na wanakuja wanapona hapa, na unakuta Watanzania wako wengi hospitalini. Tatizo ni imani haba. Kumbe kwa imani watu wanapona kabisa, watu wanatoa ushuhuda hapa, watu wanalia machozi.
Sawa sawa.
We fikiria mtu aliyepooza miaka 6 anakuja hapa siku ya 3 mtu ameshapona.
Shapona. Na umekuwa ukihamasisha watu kutoa sadaka kwa ujenzi huu, wakumbushe namna ambavyo wanaweza kuwa wanachangia.
Ni kweli kwa kupitia namba zetu za simu ambazo ziko wazi kabisa, japo kuna wengine wanazitumia vibaya. Kwa mfano ukitumia namba yangu ya 0686 96 7279, unatutumia tu, unatunyoshea mkono wako, tunatoa hiyo hela, inatusaidia katika kujenga. Maki huwezi ukajenga bila kutumia hela. Na Mungu kwa kweli Kwa kuthibitisha imani yako, imani inaambatana na matendo. Unachangia hela, basi tunanunua, tunaendelea na ujenzi.
Kuna watu waliona ujenzi wa goroto pale kanisani ambalo lilianzishwa na Yunis, baadaye wakaona mmejenga hili. Wengine walidhani sasa lile halitaendelea kujengwa, lakini bahati nzuri naona liko hatua za mwisho zimekisha kamilika. Watoe hofu kwamba yote yatafanya kazi, ile itafanya kazi kule kanisani na hili pia litafanya kazi hapa nyumbani.
Ni kweli kabisa, huyu mtoto alipotokewa kwa mara ya kwanza, mimi na yeye aliniongoza mpaka tukaenda mlimani, na kweli akatuonyesha lile jiwe ambalo alionyeshwa na Mama Bikira Maria, na tukalitoa kule kanisani kwa shida, tukasafiri mpaka akatuonyesha pale kanisani, na kweli lile jiwe lilichimbwa pale likawekwa na Mheshimiwa Baba Paroko. Tulikosea bila kujua. Ujenzi wa goroto ilipoanza imejengwa kwa matofali. Hapo ndo tulifanya kosa, tukajenga goroto nzuri inayopendeza, lakini imejengwa kwa matofali ya kuchoma. Sasa alipotokewa tena kwa mara ya pili, akasema, baba, mmekosea. Mama anahitaji umjenge goroto kwa mawe, sio kwa matofali. Wakati huu tumeshajenga goroto, imefikia hatua nzuri. Sasa ile sio kwamba haitatumika, itatumika, na ile ndo goroto kubwa tutaitumia. Make kuna makanisa mengi wamejenga goroto lakini hawajatokewa na Bikira Maria. Sasa itatumika tu kama zingine zinavyotumika. Sasa hii ni rasmi kamili, make hii alitokewa hapa kwa mara ya kwanza, alitokewa hapa. Sasa alipohitaji tumjenge kwa mawe pale alipotokewa, imebidi sasa tujenge hili iwe kama kumbukumbu, na itatumiwa tena na familia na watu wengine watakao kuja kuiji.
Sawa sawa.
Make tutaomba ruhusa, sio kwa mpango wetu, mpaka tupate ruhusa kwanza kwa paroko wetu, pili kwa udekano, alafu mtu wa mwisho ambaye tunahitaji kwamba tupate idhini yake ni askofu wa jimbo letu.
Aha. Sawa, watu wamekuwa wakikupigia sana Baba Yunis, lakini simu zinakuwa ni nyingi, wakati mwingine hata kupokea peke yako unashindwa. Watoe hofu kwamba wasikate tamaa, muda mwingine unakuta unahudumia watu hapo, unamsaidia Yunis, muda ambao ni sahihi wao kukutafuta pengine.
Ni kweli. Ni kweli unakuta begi, unakuta mchana tunahudumia, muda mwingi tuko wakati tunahudumia.
Kwa begi.
Sasa kuhudumia na simu unapokea inakuwa si rahisi, lakini muda wa kutupata ambayo ni nzuri zaidi ni kuanzia, make tunafunga saa 11, lakini unakuta hiyo saa 11 bado wengine wanaingia. Sasa muda mzuri ni kuanzia saa 1 za usiku, saa 2, saa 3, na muda mwingine ambao ni mzuri pia ni kuanzia saa 11. Sasa sio kwamba mchana huwa ni kwa kuwa tuna banana. Make unakuta tunawaelekeza watu namna ya kutumia maji ya baraka na chumvi iliyobarikiwa. Sasa mchana huwa sio rahisi sana. Sio rahisi sana. Lakini ni watoe hofu, namba zetu zinatumika tu. Ila ni kwa kuwa si unaona tunapigiwa mara kwa mara. We ni shuhuda kamili.
Kabisa. Sawa, nashukuru sana kwa maelezo hayo.
Subiri kidogo, niko kanisani, unipigie baadaye kidogo. Huyu ni wa Ethiopia.
Aha.
Ni wa Ethiopia.
Kwa kweli nashukuru kwa maelezo hayo. Sasa leo mimi siku zote nimekuwa nikija hapa bila kuondoka na maji. Leo mimi naondoka na maji.
Sawa, sawa. Utapewa. Utapewa. Tena naamini ingefaa mtoto mwenyewe akukabidhi kwa mkono wake.
Akanikabidhi. Sawa sawa. Sasa hivi kule nini kinaendelea? Anaenda kuhudumia? Anataka kuwawekea.
Huku sasa hivi anataka kuwamwagia maji.
Wameshapewa maelekezo yote.
Wameshapewa maelekezo, sasa wanataka kumwagiwa maji na kuwekewa mikono pia.
Aha.
Ndio huduma anayotaka kufanya.
Aha.
Maana maelekezo sasa watakuwa wameshapata. Sasa imebaki mtoto kuwamwagia maji na kuwagusa pia.
Okay. Sawa, mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Baba Yunis na umetuambia kuhusiana na swala zima la kuchangia ujenzi wa goroto kwa ajili ya sasa watu wanaokuja hapa kuhiji wanapata sehemu ya kufanya ibada yao.
Maana goroto.
Kinachofuata sasa hivi sasa watu waliokuja hapa kwa ajili ya uponyaji wanaenda kumwagiwa maji na Yunis mwenyewe.
Wanaenda kumwagiwa maji. Na kuna nguvu kubwa sana mtoto huyo akikumwagia maji na kukugusa pia. Alafu kingine ambacho ningependa niwakumbushe watu ni ile sala ya saa 9.
Ndio.
Kwa kuwa mtoto alitokewa saa 9 za usiku, ningewaomba watu kila mmoja kwa imani yake kufanya sala ya saa 9.
Saa 9.
Kuna nguvu kubwa sana mtoto huyo anapokuombea kwa kutaja na kutamka jina lako.
Okay.
Unatumia maji yaliyobariki na wakati huu unafanya maombi, anakuombea. Mungu asiposikia sauti yako, ina maana atakapokuwa anakuombea, Mungu atasikia sauti yake. Kumbe kwa kufanya hivyo maombi ya siku 7 mfululizo, naamini hakika mpaka Mungu afanye jambo katika siku 7.
Mtazamaji, ndo maelezo haya ya Baba Yunis. Sasa tusogee pale tuone namna ambavyo Yunis anawaombea kwa maji hao wenye uhitaji. Halafu hatua yangu ya mwisho itakuwa ni kwenda sasa na mimi kuchukua maji kwa ajili ya kwenda kutumia mimi na ndugu zangu na marafiki zangu na hata wewe mtazamaji ambao unanitazama. Mimi naitwa GB Puzzle, hii ni BMG TV. Endelea kufuatilia.
Ni kweli maji haya yanatusaidia sana katika kuzima nguvu za giza, katika kutakasa. Maki unapoyaoga haya maji unakuwa safi kabisa, masuala ya giza yanakuwa pembeni.
Asante.
Unatakasa hata biashara yako, unatumia maji haya. Make kuna wengine wanaotumia nguvu za giza hata katika biashara, lakini bora utumie maji haya ujitakase, utakasike. Kwa hiyo utakuwa unafanya biashara, Mungu anakusaidia.
Asante sana kwa maelezo hayo.
Ndio.
Ngoja sasa tusogee pale.
Tusogee pale. Ni kweli. Sema toka. Hebu sema hivyo.
Mtoke.
Wakuachie.
Waambie watoke.
Watoke, wakuachie. Watoke. Wakuachie. Uendelee na shughuli zako. Watoke. Bado? Hivi maji yaliyokolea. Mama Joyce.
Mwende.
Min Joyce. Abiye kwa nibe. Huku na huku.
Waambie waende.
Tunaenda.
Mnaenda saa ngapi?
Yaani hapa. Wako hapa.
Mnaenda saa ngapi?
Tunaenda sasa hivi.
Haya, muende.
Tunaenda.
Waende.
Tunaenda.
Muende muage kabisa, muende.
Aga uende.
BMG pamoja daima.